Kwa hiyo Waislamu kama watarudi kuisoma ilmu sahihi, wakafuata manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wallahi hawa mabwana hawana kazi, wanatafuta kazi za kufanya, sababu asili yao wengine walikuwa maseremala, wameacha useremala sasa hivi, tapeli tu. Kwa wafanya biashara wameacha sasa hivi, wamekaa na utapeli tu, janja na maneno. Wanasema tarehe 3 kuna dua inaitwa Quwwatun Nasri, ambayo hiyo ni kuoanisha majina na yale na miezi na kadha. Kwa mwezi wa 8 yale majina na kadha hivi itaombwa hiyo. Tarehe 3 sio itakuwa Unguja, tarehe 4 Dar. Basi lengo lao ni hilo, kuchuma hela za watu kwa batil na ukuhani na uganga. Kwa Waislamu sisi tunawatanabahisha na tawaambia bwana, Uislamu sahihi uko kwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Uislamu sahihi hauko kwa masufi. Hata wale Wakristo na wachungaji kina Ndacha. Unaona bwana mchungaji wetu Ndacha sasa hivi azungumza sana. Hichi kitabu hichi kiko pale Mtoro. Mtoro pale kwenye duka kitakubalika sana. Wewe Ndacha huna unachoelewa katika dini. Hujui chochote, achana haya mambo. Kwa azungumzia Uislamu kwa kuwatazama Dr. Sule na kuchafua Uislamu. Hawawezi Waislamu kuepukana na mambo haya ya mashetani na kadha. Usiwatazame kina Dr. Sule hawa. Hawa watu wa bid'a Uislamu wameuchafua sana. Njia na madhahibu waliokuwa nazo ziko mbali na Uislamu sahihi. Alafu wewe Ndacha utafanya vipi debate na Waislamu kuhusiana na mambo ya mashaitani? Na hii ni faru. Na katika misingi ya debate usinakishiane na mtu katika branch kabla ya msingi. Unanielewa? Usiende na mtu katika faru kabla ya asli. Huu ni msingi madhubuti sana. Yaani sio tujadili habari za majini na Mkristo mchungaji, silimu kwanza. Kwa sababu wote wakwambia fungua Bukhari, wewe Bukhari unaijua. Fungua tafsiri ya Qur'ani, wewe unaamini. Sasa amini kwanza Uislamu alafu ndo uje. Sasa ni mambo ya kupotezea muda, lakini pia ni mipango. Kuweni makini sana. Hizi debate baina hawa jamaa na wachungaji wana mpango maalum wa kutengeneza hela. Ndio maana unaona ni marafiki kabla ya debate na ni marafiki baada ya debate. Maneno yao makali ni wakati tu within ya ile debate ndio walifanya maneno makali. Lakini kabla hapo ni marafiki, wanakaa meza moja na pia na mikono na nini, ndugu yangu na kazi, wana mipango. Hawa jamaa utapeli wao ni wa kiwango cha juu sana, na ujanja wa kula hela za watu. Sasa wasiokuwa Waislamu pia wajue kwamba bwana Uislamu sahihi wako nao Ahli Sunna wal Jamaa. Ama masufi, watu wa tariqa, hawa ni watu wao ndio wachafuzi wa Uislamu, na mafunzo au matendo mengi wanayoyatenda wakinasibisha na dini sio sahihi, hayamo katika Uislamu. Baada ya hapo niingie kidogo, si ndio? Au maghrib, tuanze kidogo mada. Haya, napumzika kidogo sasa, tunaingia kwenye mada yenyewe biidhnillahi taala. Utaianza baada ya swala, tutakuwa nayo. Jana tulizungumza kwa masala ya majini, elimu yake inahitaji au inamhitajia mtu arudi katika Al-Qur'ani, arudi katika sunna iliyokuwa sahihi. Si elimu kwamba mtu anaweza kuizungumza kwa hawa za nafsi yake. Jini ni kiumbe kilichoumbwa na moto.
Miale imetajwa au ndimi au ulimi wa moto kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum, Suratul Hijri aya 27. Na jini Allah anasema tumemuumba min qablu. Wameeleza ulama wa tafsiri kwa maana kabla ya kuumbwa Adam, min nari samum, na moto. As-samum maana yake maeleza ahlul ilm ni narun la dukhana laha, ni moto usiokuwa na moshi, ndo min nari samum. Au ni moto laha rihu alhara, ni moto ambao una joto kali. Hivi ndo alivyoumbwa jini, asili yake, maumbile yake, asili. Kama ilivyokuwa asili yetu sisi ni udongo, lakini hapa tulipo sisi sio udongo. Baadaye asili yetu ya pili ikaja ni manii, ni maji. Hapa tulipo sisi sio manii. Tunazungumzia asili. Sababu ukasema sasa mbona ambua jini ataingia motoni? Kwa moto na moto. Sio, tunazungumzia asili. Na aya hii inaonyesha jini au majini waliumbwa kabla ya nani? Ya wanadamu. Na hakuna dalili yoyote iliyotaja miaka kwamba walikuwa jini yupo katika ardhi miaka hii na kadha, hakuna. Yote ukisikia anazungumzwa ni khurafa, hayana dalili mambo hayo. Na Allah tabaraka wa taala pia anasema wa khalaqal janna min marijin min nar, Allah amemuumba jini kutoka na marij. Marij ndiyo hiyo, ndiyo al-lahab al-mukhtalit bisawadi an-nar, ni ile miale na ndimi zile za moto. Moto unapowashwa inakuwa unapanda juu. Kwa jini aliumbwa kabla ya nani? Ya mwanadamu. Na ikitamkwa neno jini, anaingia muumini na kafiri katika majini. Anaingia muumini ambaye imani yake ni kamil na fasik. So fasik katika jini bado ni mu'min. Kitajwa jini maana yake ni amu inaingia. Na wakati mwingine anaweza kutamkwa jini kwa amir, ni yule jini anaoishi katika majumba au awamir. Afwan, amir au ummar. Lakini wakati mwingine wanaitwa arwah, ni wale majini wanaowatokea watoto. Au anaitwa shaitani. Shaitani maana ni yule aliyeasi, na ule uasi una kikomo chake. Anaweza kuwa ni shaitani lakini bado ni fasiki, si kafiri katika majini. Na anaweza kuwa shaitani akawa ni kafiri, ametoka nje kabisa ya Uislamu. Na yule ifriti huyu anasema huyu ndiye anatajawaza hadi katika kufru yake, anaitwa ifrit, ndio wale marada katika majini. Jini imekuja katika hadithi aliyoipokea Al-Hakim wa Tabarani na wengineo, Mtume ametaja sinf, kwa maana majini wanaweza kubadilika katika sinf mbalimbali. Akasema kuna sinfu yatiru fil hawa, wanaopaa kwenye hewa, na kuna sinf hayatu wa kilab, ni nyoka na mbwa, na kuna sinf hao kazi yao wanakaa sehemu, wanaondoka sehemu, wanabadilika kwa umbile hili, kwenye hali hii wanabadilika kila sehemu, akipata ingia sehemu hii abadilika kwenye hali hii. Lakini hadithi zimekuja nyingi kwamba jini wanabadilika kwa maumbile mbalimbali, hata ya kibinadamu. Naona yule ambaye alikuja kuiba mali za zaka ambazo alikuwa akizisimamia akizilinda Abu Huraira, alikuja kwa sura ya kibinadamu. Abu Huraira akamkamata siku ya kwanza akatoa udhuru, siku ya pili akatoa udhuru. Abu Huraira akamueleza Bwana Mtume akamwambia atakujia tena huyo.
Siku ya tatu akaeleza, bwana mimi ukitaka nisije soma Ayatul Kursi. Abu Huraira akaenda akamueleza bwana Mtume, Mtume akasema sadaqaka wa huwa kadhubun. Alikuja kwa sura ya kibinadamu, jini anaweza kugeuka akawa mwanadamu. Sawa sawa. Haya yote ni mambo ambayo yametajwa kwa dalili katika sheria. Jini si katika malaika kama ambavyo ni imani ya baadhi ya Wakristo kwamba eti hawa mashaitani au majini, hakuna jini mwema. Kimsikiza yule Ndacha pia anasema hivyo. Sisi hatukubaliani na vitabu wanavyotumia wao. Mafunzo yetu katika Qur'ani na Sunna yako wazi kabisa kwamba majini ni kiumbe kilichoumbwa tofauti na malaika na tofauti na nani? Na mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Isra, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Isipokuwa Iblis, huyu alikuwa ni katika majini, akaasi amri ya Mola wake. Kwa majini ni viumbe mbali, na hapa na khilafu baina ulama. Je, huyu Ibilisi, hii Ibilisi ni neno limekuja kwa maana ya kukata tamaa, akatungwa, yani akapewa lakabu hiyo ya Ibilisi, lakini ni jini alioasi amri ya Allah, na alikuwa yuko mbinguni anaishi na malaika, alibeba wasfu wa malaika. Wa idh qulna lil malaika, aliingia katika wasfu wa malaika kama anavyoeleza al-Imam Ibn Taymiyyah, lakini asili yake ni jini. Aliasi amri ya Mola wake, lakini ni katika majini. Kwa hiyo kusema kwamba hawa majini maana yake wote ni waovu, kwa sababu asili yao ni malaika walioasi, kwa wakabadilika katika umbile la malaika wakawa majini. Hiyo sio kweli. Na hadithi ya Bwana Mtume sallam iko wazi, Mtume ametaja, amewataja kabisa Allah amemuumba, ameumba malaika kwa nuru na akawaumba majini kwa moto na akakuumbeni nyinyi kwa kile ambacho mmesifiwa, kwa maana min turab. Hadithi fi sahih. Kwa kila mmoja hawa ni viumbe wanaojitegemea. Majini sisi hatuwaoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, yeye anakuoneni nyinyi, ambaye huyu ni baba wa majini. Na kauli rajih ambao ameirajihisha al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba Ibilisi yule ndo baba wa majini wote, lakini katika hao majini wako wema na wako waovu. Hailazimu baba kuwa mbaya watoto wake wote na wakawa wabaya. Kwa arrajih katika masala haya, yule Ibilisi aloteremshwa ndio baba wa vizazi vyote vya majini waliopo katika dunia. Ameyataja haya al-Imam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa. Kwa hiyo majini wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni wanapokuwa katika umbile lao. Akibadilika umbile lake anaweza kumuona mtu yoyote, na asili yake huwezi kujua kama ni jini mpaka akwambie au uambiwe, kama alivyoambiwa nani? Abu Huraira. Abu Huraira alijua kama ni jini yule. Yeye alimuona mzee anamwambia, bwana mimi nina iyali na watoto, mie maskini bwana, njaa hizi tu. Amwachia mpaka alipotanabahishwa na bwana Mtume. Sasa kwa jini anaweza akageuka. Inawezekana hapa wapo wengine wasikiliza muhadhara, Inawezekana wapo kwenye sura kabisa ya kibinadamu wanakaa wanasikiliza.
Na hilo ni jambo waqi. Majini wanahudhuria katika majalisi za ilmu, na waweza kaja katika hayo maumbile yao wakawapo, sababu kama wengine ni hawa wanaruka. Sasa kaja akawa yupo tu, yuko juu pale ya gypsum board pale pale, kaka, ni hewa, kana sisa darasa kutazama tu. Lakini zimethibiti hadithi kwamba majini hawa katika maumbile waweza kuonekana na viumbe wengine kama punda au mbwa. Kwa Mtume sallam anasema katika hadithi muttafaqun alayhi, fa idha sami'tum nahiqa alhimar fata'awadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaitan. Mkisikia mlio wa punda semeni a'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu punda akimuona shetani alia mlio huo. Katika riwaya nyingine imekuja usiku, fa idha sami'tum nibaha alkilab wa nahiqa alhimari bil-layli fata'awadhu billahi minash shaitani rajim fa innahunna yarawna ma la fa innahum yarawna ma au fa innahunna yarawna ma la taraw. Mkisikia mlio wa punda au mlio au kelele kulia kwa mbwa usiku, semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu wao wamefanyaje? Wamemuona nani? Shetani. Kwa achia, kuna ile milio ya kupigwa. Hii ni milio sababu yake kapigwa. Na mtu mwingine pia una swali hilo atakauliandike, nishalijibu. Lakini punda kakaa tu akaanza kulia, mbwa kakaa tu akaanza kulia, oh, kama ile usiku kwa peke yake, oh. Amemuona nani? Shetani. Na Allah yafalu ma yasha, wewe hakukupa uwezo huo wa kuona, lakini hawa wana uwezo wa kuona katika maumbile yao. Ama wakigeuka, watu wote wanashirikiana. Hata wewe sasa waweza ukamuona. Jini anaweza kugeuka akawa nyoka. Bwana Mtume sallam alizungumza kwamba jamani, hapa mjini katika Madina kuna majini wamefanyaje? Wamesilimu. Kwa yoyote atakayemuona nyoka ndani ya nyumba yake asimuue mpaka afanyeje? Amuidhinishe, bwana, kama wewe ni jini toka. Mara tatu. Akitoka jini, Bwana Mtume sallam anasema, asipotoka baada ya mara ya tatu kumuidhinisha, muue. Mtume anasema ukimuua, imma umeua nyoka kweli, na kama alikuwa sio nyoka yule ni jini, basi huyo ni shetani amekuja kwa sura ya nyoka ili akutishe, muue. Isipokuwa Mtume alivua nyoka wa aina mbili, anaitwa al-abtar wa dhu tafiyatayn, ambaye anamkia mzito kama vile amekatwa, na mwingine ana rangi nyeupe au imekuja katika nyeusi mbili juu ya mgongo wake. Mtume sallam amesema hadithi sahihi. Naona sasa hivi muda pia au niruhusu kufungua hivi vitabu. Na mambo naona kama darasa zitaka wiki nzima, wanafunzi wako tu wayasimulia hadithi kapokea huyu. Kwa sababu Mtume sallam anasema mara nyingi mjamzito akimuona nyoka namna hiyo mimba inatoka. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mkimuona nyumbani kwa hali yoyote muue kama umedirikiwa kumuua. Lakini nyoka mwingine yoyote kati ya nyumba usimuue mpaka muidhinishe. Ama nyoka wa kwenye majangwa na kadha, huko huko hakuna mipaka wewe. Majini wanakula na wanakunywa, na tumefundishwa katika hadithi sahihi. Mtume alimtuma sahaba alete mawe, akakosa mawe matatu, akaleta mawe mawili na nini na mfupa, au akaleta mawe mawili na kinyesi.
Mtume sallama ametufundisha. Majini walikuja kumlalamikia kwamba bwana, sisi chakula chetu tunakula mifupa na hawa watu wanastanji kutumia mifupa. Kwa Mtume sallama akasema msistanji kwa kutumia mfupa au nini au kinyesi cha mnyama. Akasema kwa sababu mifupa ni chakula cha majini na kinyesi ni chakula cha wanyama wa nani? Wa majini. Hadithi zote fi sahihi hizi. Sababu naona ishaona naona ile mahalu shahidi ya dokta wa Uchwara kule nsinkachelewa. Mambo nitaifanya baada al-maghrib. Yale maneno ya Ibn Taymiyyah hapa nikisaka kuchambua hapa mambo hayatokwenda. Na riwaya zimekuja zikataja kwamba mfupa wa mnyama ambaye alitajwa wakati achinjwa lilitajwa jina la Allah, mfupa huo anakula muumini katika jini, na ule ambao haukutaja jina la Allah anakula shaitan. Dr. Sule katika sehemu hii amemtia taani sana Rasul alayhi salatu wassalam. Hetu anasema sijui jini anakula majalalani. Huyo itakuwa jini gani huyo? Itakuwa shetani huyo. Jini muumini, Mtume ameeleza majini mpaka waumini katika mazabili huko ni maeneo yao, wanafika wanafuata mifupa. Majini walalamika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Dr. Sule huna elimu ya dini, wewe ni jahil tena murakkabun. Mambo ya dini ya kuhusu nini? Endeeni na utapeli, hebu kaeni kwenye utapeli wa kiganga na ukuhani mjulikane. Kwenye mambo haya ni mambo ya ilmu, mambo yamethibiti. Majini wanaoana wao kwa wao, wanaoana vizazi. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, je, mwataka kuwafanya mfanye huyo ibilisi na kizazi chake? Hii ni dalili ya wazi, wanasema ahlul ilm, jini wanazaa, wana vizazi, wanazaliana, wanaoana kwa hayo maumbile yao. Wewe hayakuhusu. Na usio kavuta picha, wana maumbile yao, waoana wenyewe, wazaa. Na majini ni mukallafun, pia wamekalifishwa katika sheria. Kwa na majini wametakiwa nao waswali kama vile ambavyo wanavyoswali, kama vile ambavyo wanavyoswali wanadamu. Majini wanatakiwa kufunga kama vile ambavyo wanafunga wanadamu, lakini wao wanafanya kulingana na ahwali zao. Na haya ameyataja Ibn Taymiyyah. Taklifu za majini ni kwa ahwali zao, yani namna wao wanavyoswali sisi hatujui, lakini wamekalifishwa kuswali kwa zile ahwali zao. Wanafunga kwa vile walivyoumbwa na maumbile yao, na wao inawaenea sheria ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile inavyoenea au zinavyoenea wanadamu sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa ila thaqalaini, kwa majini na nani na wanadamu. Hii bi ittifaq. Al-Imam Ibn Taymiyyah ameweka mlango mzima katika Majmu'ul Fatawa akieleza kwamba Mtume ametumwa ila thaqalaini na adilla amezitaja. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Hizi aya zote ni dalili majini walikuwa wanasikiliza Qur'an, na wakirudi kwa watu wao wanawaonya, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wanawaambia watu. Na Mtume sallam ziko adilla nyingi alikwenda kuwasuluhisha majini, wamezozana eneo la kuishi tu kwenye majangwa. Mtume alikwenda kuwasuluhisha kama nyie mtaishi huku na nyie mtaishi huku. Sasa yote kama Al-Imam Ibn Baz amehusia mwanafunzi anaotaka kurejea habari za jini asome kitabu Ahkamil Marjan fi Ahkamil Janni Gharaibul Jinni wa Ajaibuhu cha Badruddin ibn Abdullah Shibli. Humu habari zote zimeandikwa kuhusiana majini au akthar mambo ya majini ya.
Kuna mengine nimearuka, kama jini je aweza kumuua mwanadamu au akawana mwanadamu? Sheikh Fauzan alipoulizwa akasema, akamwambia yule aliyomuuliza, jaribu. Arrajih katika aqwali za ahli ilmi haram, haiwezekani. Labda huyo jini akijigeuza katika sura ya kibinadamu sasa. So kumuona binti akakuvutia sokoni, kumbe jini. Ukamuoa ukaishi naye kama jini, akakwambia mimi na wazee wangu na kadha na kakaangu, kakake naye akaja kwa sura ya kibinadamu naye jini. Akakuozesha walii wake, ukaishi naye, akiamua kubadilika huko, haya utajua mwenyewe. Kwa walioeleza imkaniyati ni katika sura kama hii. Yako mambo mengi kuhusu majini. Majini wanapatikana wapi? Kuna maeneo mengi yametajwa. Maawa ya majini sehemu zao ni sehemu wanapolala ngamia. Majini wanapatikana kwa dalili, na ndio maana watu wamekatazwa kuswali katika maatini al-ibil. Majini wanapatikana vyooni. Tumesema neno jini maana yake inaenea, awe muumini awe kafiri. Mimi nazungumza hivyo. Kwa kuna maeneo wanakuwa kwa waumini, kuna maeneo kama chooni ni mashaitani wale waovu wanakaa chooni, lakini ni jini. Tunazungumzia jini kama jini. Kwa ndio maana ukitaka kuingia chooni kuna maneno utakayosema, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Majini vile vile wanaishi katika mabonde. Haya pia ameyataja al-Imam Ibn Taymiyyah, wanapatikana zaidi kwenye maeneo ya mabonde yaliyoinama kuliko maeneo ya juu. Majini wanapatikana majalalani, kama hadithi tumetanguliza, ambao walikuja kulalamika kwamba watu wanapotupa ile mifupa yao ile kule majalalani, kwa mtu akitokea kustanji inakuwa ameutia kinyesi, kwa majini wanakuwa kula hawawezi. Japo pia nimeruka, je wanakulaje? Wanameng'enya au wananusa? Pia imetajwa khilafu baina ulama. Sababu za kuuliza, sasa mbona ule mfupa sana ukitupwa kwa vile vile? Kwani pia kwa lazima kwamba majini wakati wote wana njaa tu au jalala ni hilo tu? Maana usiletee maswali mengi kwa tutatiza. Jalala ambalo jini wakimbilia ni hilo tu. Zikawa kuna majalala mazuri zaidi yana minofu ya mangamia na kadha. Alhasil, ulimwengu wa kijini ni ulimwengu wa ghaibu. Kwa kuna mambo wanaozuoni wametumia dalili namna zilivyokuja wakakhtalifiana katika baadhi ya mambo. Hawakuzungumza kwa hawa na utashi wa nafsi kama wanavyozungumza hawa makuhani. Majini wanapatikana pia kwenye maeneo ya makaburi ambao ni wale mashaitani. Na ndio maana waganga wengi kuna mambo wanayafanya makaburini. Zakuta kupita kaburini wakuta kuku katiwa ndani ya sanda iko juu ya kaburi. Hamjaona? Au watu wenye vitu vitu vyao kuta wanakwenda makaburini. Ibn Taymiyyah anataja wale mashekhe wakizuhudi zuhudi, sura yao ya nje ni zuhudi, lakini ni watu wanataamal na mashaitani, wanapenda kwenda makaburini, maeneo ya mbali. Na ndio maana zimekuja riwaya pia, si sawa, si vizuri mtu kujenga katika eneo ambalo aghlabu watu hawapiti. Katikati ya njia wakuta pana kijumba mtu peke yake, sababu huko ndo wanapoishi majini, ni sehemu hupatikana kwa wingi. Majini wanaishi ndani ya majumba ya watu. Kwa ukitaja bismillah ukiingia nyumbani, shaitani anasema leo hakuna malazi. Ukitaja bismillah kwenye kula, anasema leo hamna kula. Na Mtume akatufundisha wakati mafunga milango semeni bismillah, kwa sababu jini hawezi kufungua mlango uliopigwa nini, uliosomwa bismillah. Kwanza mlango uliofungwa hawezi kufungua, lakini someni bismillah hawezi kuingia. Nakimbia, anasema leo hapa hapana malazi. Mlango uliofungwa jini hawezi kufungua. Mtume akatufundisha vifunikeni vyombo vyenu, kama kuna ndoo ya maji funika, kuna chupa ya chai na nini au juisi kama ifunika, sababu sheitani au jini hawezi kufungua nini chupa labda ya chai akanywa au akaingia, hawezi.
Hizi hadithi ni sahihi pia tumefunzwa tuzime nini? Watu wazime taa. Hadithi hii imepata na jambo la kuzima taa, ambazo zile taa hususan za kizamani, vibatari na kadha, inaweza kuwa ni sababu ya nyumba kuungua, iliambatana na hadithi hizi. Lakini hadithi hizi zipo katika sahihi, wale watu wanafunzi wanazijua. Kwa majini wanaishi pia katika majumba, ndio hawa Amir au Ummar. Majini wanaishi katika majumba mabovu yasiokuwa na watu. Kwa ndio maana watu wenye ahwali za kiruhania zile, unaweza kukuta mtu kwenye jumba bovu peke yake. Anyway, huyu vipi? Mtu asema huyu mwanga, chawi nini yule jamaa? Mbona kila siku kwenye majumba mabovu peke yake? Au mtu kila alfajiri au usiku usiku yuko beach peke yake kwenye mapango huko. Majini pia wanaishi baharini. Tumeeleza kwamba Ibilisi ana arshi yake fil bahr. Kuja riwaya fil bahr au fil ma. Kwa anawatuma wale watu majini wale jamaa zake wakafanya kazi. Kwa ni dalili kwamba pia wanapatikana baharini. Majini wanapatikana katika tundu au mipasuko. Na kwa ajili hiyo pia Mtume amekataza la yabulanna ahadukum fil juhr, asikojoe mmoja wenu kwenye tundu. Kwa kutatundu kwa waikojolea, inawezekana pale pana jini, au kumwaga maji ya moto moto kwenye matundu tundu. Vitu hivi ulama wanavitaja. Waweza ukakuwa kuna jini ukamuudhi, akakufanyia uadui, japo kuwa yeye atalaumiwa kwa sababu wewe hujamuona. Maelezo yote wanataja ahlul ilm. Na mambo pia kwenda vioni ukamwaga maji ya moto kwenye masinki, kule kuna mashaitani, sasa ukawaunguza ukawamwagia kwenye yao maumbile yao, lakini yale maji yatawaunguza, ikawa sababu pia ya uadui. Lakini hakuna dalili kwamba jini anaishi chini katika thara, tahta thara. Tuelewane vizuri, kwenye mpasuko, mpaka kuwe na mpasuko utundu, lakini si chini ya udongo, kwamba hakuna hewa yoyote, kwamba pale chini ya udongo anakaa jini kama vile mnyoo. Najua mdudu wale minyoo wa kwenye ukifungua kama walima chini ukuta atoka. Jini haishi hivyo. Na hili Dr. Sule alilikubali kwa sababu aliulizwa na mwandishi wa habari kama bwana, vipi sasa kuna wale tunaona kwenye mpira ni mtu anakwenda kwenye goli afukia pale pale anafukia jini. Utasema yule hawezi kuwa jini, jini ukimfukia sasa atakufa, jini kiumbe hai afukie. Lakini hapo hapo Dr. Sule anajigonga, anasema kwamba wale wanaochumba madini watazama wamekuwa maskini sana. Alafu analeta talbisi, sikusudii wale wenye migodi, yani wale vibarua wale kila siku hawapati wale, sababu wale wanapambana na majini kule, kwa sababu kule ndio sehemu wanaoishi kwenye ile madini kule wanaishi majini. Kwa maana kama vile kule ndio katika majumba ya majini, kwa ukipiga ile miamba ukitoboa wapambana na jini. Huku amesema hivi kwa sababu chini ya mwamba kabla haujatobolewa haizi jini kuishi. Ikiwa pana tundu anaweza kuingia baada ya kutobolewa. Lakini pia huyu jamaa ana matatizo gani? Ina maana hawa watu wanaochimba madini wale vibarua wamekuwa maskini kwa sababu wanapambana na majini, kwa kuwa yale madini ni majini au yale ni yale madini ni mali ya majini au maeneo yale ni sehemu ya majini, kwa hiyo watu wamekwenda kuwaudhi. Naelewa hilo swali? Kwa hiyo kama vile adhabu yao wale ni kuwa maskini. Huyu jamaa ni mjinga sana, mjinga wa kutupwa jalalani. Au wanasema tizama wavuvi wamekuwa maskini. Wavuvi anasema wale wavuvi wale wanakwenda kwenda kuwa maskini wale, kwa sababu kule baharini kuna majini, kwa hiyo unakwenda kawe kupambana, wewe unafanya kazi lakini pale ni maeneo ya majini. Kwa ndio maana kila siku hawapati. Wazungumzia wavuvi wa humu, wavuvi wa Norway, wale wavuvi wanaovaa kisasa, ambao kuna nchi 90% ya uchumi wake nini? Ni uvuvi, na wale hawatajiriki. Au kule majini yapo huko, yapo huko Uswahilini, Ulaya hayapo.
Ni mtu azungumza, ukimtazama huyu jamaa vipi huyu, lakini hana elimu sahihi. Dr. Uchwara hana elimu sahihi yoyote izungumzia. Au wanasema watasema wapasua mbao, wapasua mbao wamekuwa maskini kwa sababu majini wanaishi kweli katika mapori, lakini haifai kupasua mbao. Tumekatazwa na nani? Alafu ukipasua mbao wewe jini ya muhusu nini mti? Sio mali yake. Madini sio mali ya majini, miti sio mali ya majini, samaki sio mali ya majini. Halafu iwe ndo kaudhiwa, basi adhabu yake Allah ndo kukupa umaskini akawa hakufungulii. Alikwambia nani hilo jambo? Sababu mambo ya riziki yako kwenye mikono ya Allah. Lakini mtu mjinga anazungumza, alafu wale jamaa, wewe umejuaje? Wakimuuliza, asa mimi si mtaalamu, yani very simple. Swali zito, very simple, namna alivyokuwa jasiri wa ujinga. Mimi si mtaalamu.
Na wewe hii ya simu uliijuaje?
Nimejuaje mimi si mtaalamu?
Uliza mimi mtaalamu. Alafu waandishi wa habari si anapanga nao wale. Ile ni mipango ili wapate viewers Sababu kama mwandishi wa habari unajua taaluma, bwana mimi walikuwa namuuliza swali. Hebu hizi njia za halali za kumpata jini ukamtuma, hebu tutajie. Aje wewe kutaja waandishi wote wa kimoja. Kuna majina. Na majina hayo ukiyajua sio hii ni elimu, tutajie jina gani hilo la Allah? Maana ndio ule uchawi hawezi sasa kuutaja, kwa sababu tutasikia sisi kina Abu Khawla. Kitaja tu pale unaandika hivi, unasema hivi, ndo talasimu wa azaimu, ndo uchawi wenyewe. Jini uwezi, hakuna aya ya kumtoa jini anapoishi ukamleta hapa msikitini. Yani mimi hapa nisome aje hapa, mwambie abebe hivi vitabu mpaka Ubungo nipelekee leo. Hakuna aya hiyo. Tusingepata shida sisi. Sio tutoka Pangani huko, kutoka Pangani upanda pikipiki mpaka Tanga, Tanga utafute basi tashrifu, tungepata shida. Kwa isoma tu aya ta unapanda jini pa nimetua Dar es Salaam. Tazama mambo mengine. Tungepata shida sisi. Hata wadanganya waandishi wa habari yetu kuna aya, kuna hivi, Qur'ani ni kila kitu. Tena unaweza sema Qur'ani unaweza ukatumia viumbe wote. Qur'ani hivi ataja. Qur'ani unaweza kutumia kila kiumbe ukakitumia. Jini anaweza kwenda Amerika anasema tena ndani ya dakika chache tu. Kwa kutumia nini? Lakini anasema Qur'ani, anawadanganya wala hawezi kusema uchawi. Kwamba kuna elimu ya uchawi hawezi kusema. Sababu yeye hilo ajua uchawi wote wanakubalia na hata wanaofanya ni kufru. Lakini masufi ndio waliofanya uchawi kama sura ya nini? Ya ibada kama tulivyosema, kwa sababu ya kutafuta karama. Ujue masufi ishu ya makarama naipenda sana yani. Penda sana karama. Yule ana karama. Au hebu tuambieni kuna dua gani maalum? Kwa sababu shekhe mmoja naye alisema kwamba kama hujui dua ya kuzuia mvua wewe huja kuwa shekhe. Nani? Ha? Dua gani? Kitabu gani dua hiyo bwana mtume kafundisha kwamba ukisoma hii kama mvua yanyesha ukisoma? Tena mtu ajifanya. Kuna bwana mmoja anaambia huyo shekhe alikwenda kwenye shughuli fulani shule, mvua aifanye eti anyoosha kidole juu hivi. Tuambie dua gani? Ana kuna watu nyumba za vuja. Mbona mwaiziba hiyo elimu? Mbona mashekhe nyinyi mabakhili wabaya nyinyi, roho zenu mbaya? Kuna watu majumba yao yavuja hivyo. Kwa mtu ikianza ndo nyumba muembe aanze tuonyeshe kidole juu apige inazuia hapa kwenye paa lake basi analala. Semeni hiyo dua. Acheni bwana kuchezea watu nyie bwana, mnachezea watu nyie. Sisi tunaona mtu anakuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko kwenye mimbar. Mtume zimekatika njia za maisha, wanyama wanakufa kwa sababu mvua nini? Hamna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyua mikono juu anamuomba aghithna. Mtume amesema aghithna, anamuomba Allah, ewe Allah aghithna, tuletee mvua. Hakuna dua special. Mtume akaomba, mvua ikaanza kunyesha. Riwaya zinasema ilikuwa mji wote nini? Anga jeupe, mara kupatokea kibato pa cha wingu, wingu likajitengeneza, mvua ikanyesha. Mvua ikawa nyingi mjini. Wiki iliyofuata yule Bwana akaja tena. Ya Rasulullah, njia zimekatika tena za maisha. Sasa mvua imekuwa nini? Nyingi, watu wa sokoni tena hakwendeki, watu tena. Mtume anamuomba tena Allah, mvua inakata. Wewe tufundishe hiyo dua hiyo ipi? Lakini hawa ndio walivyo watu kujifanya wana karama na nini kwa kutumia sihiri. Sihiri. Mashehe wengi wa kitarika ni wachawi. Nilikuwa namzungumza huyu bwana, majini tumesema hawaishi wapi? Tahta thara. Wala hakuna sehemu imekatazwa mtu kuvua, wala sababu ya eti mtu kupata kipato kidogo cha uvuvi sababu yake eti kwa sababu kule kuishi majini, au kwenye mbao mtu kuwa maskini mpasua mbao sabuni, au kwenye madini. Hizi hazijatajwa. Uvuvi wetu lokali huu ndo sababu tu. Sisi wavuvi bwana, maisha tumekulia sisi watu wa bahari. Uvuvi wa kwenda kutia mshipi, ukachukua ndoana ukatia chambo chini, hujui pana samaki au hakuna, afu adumbukiza, alafu asubiri dakika 5 mpaka samaki aje ale kile chambo ndo umvute, akinasa umvute. Hakuna anaambua mtu ule, kuna kijana wa mbele pale kazi yake ni nanga, anaambua legeza nanga, legeza. Chombo cha rudi nyuma kidogo, watu wadumbukiza tena, watu waka hamna kitu, vuta nanga. Yavuta nanga apakiwa, watu wapiga kafa, ndio tafuta sehemu nyingine. Mpaka jioni mtu ana kilo 5. Kilo 5 mmekwenda baharini watu watatu wanne. Kilo 5 5 mara 5,000 25,000. Mkigawanya watu wanne unashinga. Sasa ingia 6,000, mfano 6,000, mtu ana familia hapa nini? Sasa watu wamekuwa duni hivi. Lakini hawa hawafanani na watu wanaovua pia kisasa katika miji hii. Watu wana mambo haya ya nini, ya GPS. Kifaa maalum kinakwenda inaona chini pana samaki. Au samaki wanaonekana ni wale wanavua kisasa kwa nyavu wanaozungusha. Tunaona si madau, mtu anakuja pale mashua ina jodari 200. Sasa huyu hawezi kuwa na hawa wazee wetu wana vijingarawa. Mtu enda baharini na tanga tegemea upepo. Toka aanza kuondoka pale mpaka afika baharini masaa 3 ndo afika. Na samaki wana maringo pia, wana chambo chakula. Unajua maringo eh? Utasikia bwana mvuvi akwambia, sisi wengine wachuuzi chuuzi, bwana naomba prawns. Yani samaki pia atafutiwa kamba. Ile prawns unakwenda kula pale, labda pale Lumumba pale Risa, wale prawns ambao unalipia labda 15,000 kile, sengine kilo moja wampa mvuvi, enda vua nini? Enda mvua samaki. Yani samaki ana chambo fulani akitaka kiwe kinavumba. Akikaa mbali samaki ili umvute kwa mbali asikie ile harufu. Sasa huyu atakuwa lini na mali? Atapata lini kwa uvuvi huo? Lakini wanaovua kisasa wapata. Kwa huu ni ujinga watu wanazungumza ubwana, wala hakuna elimu yoyote. Lakini majini pia wanaishi masokoni. Na Mtume sala akatufundisha kama utaweza usio wa kwanza kuingia sokoni jitahidi, na kama utaweza usio wa mwisho kutoka sokoni pia jitahidi. Kwa sababu Mtume akasema sokoni ni maarakatu shaitan. Tumeelewana jamani? Lakini vile vile majini wanazagaa katika manjia mbalimbali wakati unapoingia kiza. Kwa Bwana Mtume akasema ikiingia kiza wazuieni, wakati kile kiza chaingia sasa, wazuieni watoto wenu kutembea tembea katika manjia. Baada ya kuondoka wakati ule kasa usiku umeingia vizuri, mwaweza kuwaruhusu kama utataka. Hayo yote ni mafunzo ya Uislamu. Lakini jini pia wanapatikana baina ya kivuli na jua. Hizi pia hadithi zimethibiti. Kwa tumekatazwa kukaa baina ya kivuli na jua. Sawa? Yaani hapa pana kivuli, jua likaja ukawa mwili wako kuna sehemu upo kwenye kivuli, kuna sehemu upo kwenye jua. Pale baina ya kivuli na jua pale jini anakaa, shetani. Kwa si vizuri, na haya yameelezwa kwenye vitabu mpaka madaktari, kwa Sababu pana hali mbili, pana hali ya jua inakupiga na pana hali ya kivuli kinakupiga. Hii pia haisababishi, inasababisha mwili wako usiwe katika hali moja. Lakini hadithi zimethibiti hizi. Insha Allah Taala nadhani nitakuwa nimekwenda vizuri. Sasa tujiandae na swala sehemu inayofuata. Je, yafaa sasa kuwafuga na kuwamiliki majini? Sawa, hiyo ndo sasa maneno ya Ibn Taymiyyah na kina Dr. Sura wanavyoegelea kumtuma ende Amerika. Hayo sasa tutayaanza baada ya maghribi insha Allah Taala. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam.